Karibu tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Micky Mastory Online TV. Pia nipende kukushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu. Na hata ambaye bado hujasubscribe hujachelewa, naomba ubonyeze neno subscribe na ubonyeze alama ya kengele hapo pembeni ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu tunazoziposti hapa katika mtandao wa kijamii. Timu ya Yanga imefanikiwa kupata ushindi wa goli 4 dhidi ya Kaizer Chiefs katika michuano ya Toyota Cup. Na timu ya Yanga imefanikiwa kupata ushindi na kuchukua kombe hilo. Yanga amefanikiwa kulibeba kombe la Toyota Cup ambalo limeanzishwa kwa mara ya kwanza na michuano hii imefanyika pale nchini South Africa. Mabingwa hao wa Tanzania wamefanikiwa kupata ushindi huo na kuheshimisha nchi yetu ya Tanzania, na pia uongozi wa Yanga pia inawapongeza wachezaji na benchi zima la ufundi kwa kufanya vyema katika michuano hiyo. Mechi ilikuwa ni nzuri pamoja na wachezaji walicheza vizuri, na man of the match ya mechi hiyo alikuwa ni Stephane Aziz Ki. Na huku magoli ya Yanga yakifanikiwa kufungwa na Prince Dube, Clement Mzize na Aziz Ki Stefan ambaye aliingia nyavuni mara mbili na Prince Dube mara moja na Clement Mzize mara moja. Ushindi huu umefanya Yanga kukaa katika sehemu nzuri na kuzidi kujinoa zaidi ili kuendelea kufanya vizuri katika michuano mingine na mechi nyingine na hata katika mashindano yanayofuata au ligi inapokaribia kuanza. Hii inawapa morali na motisha zaidi wachezaji wa Yanga kujiandaa vyema na kufanya vizuri. Endelea kutufuatilia channel yetu ili kujua habari nyingi zaidi. Karibu Micky Mastory Online TV. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naomba usubscribe ili uendelee kufurahia habari zetu.
Mlete maji, mlete maji, mlete maji. Bana nini? Okay. We are in this together, we are in this together. We are in this together. We are in this.